Na kusalimu katika jina kuu la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika makala ya neno la Mungu. Na leo hii tutaenda kumwangalia mnyama mmoja anaitwa Wibari. Wibari ni nani basi kwenye Biblia? Kwa nini katika kitabu cha Mithali sura 30 mstari ule 26 anatajwa kama mmoja wa wanyama wenye akili nyingi sana duniani? Kwa kwanza tufahamu Wibari ni mnyama gani? Wibari ni mnyama mdogo sana anaokaribia kufanana na mnyama sungura. Kwa jina lingine anajulikana kama pimbi, jina ambalo tumezoea kulisikia katika jamii yetu, lakini tusifahamu ni mnyama gani huyu. Au anaitwa kwanga katika jamii nyingine, au perere. Wanyama hawa kwa kawaida wanatajwa katika vifungu hivi katika Biblia. Kifungu cha kwanza tutamuona kitajwa katika kile kitabu cha Walawi sura ya 11 mstari ule wa 4. Biblia inasema, pamoja na hayo wanyama hawa hamtawala katika wale wenye kucheua na katika wale walio na kwato. Ngamia kwa sababu yacheua lakini hana kwato, yeye ni najis kwenu. Na wibari kwa sababu yeye hucheua lakini hana kwato, yeye ni najis kwenu. Utamsoma tena katika kile kitabu cha Zaburi ya 104 mstari ule wa 18. Milima mirefu ndiko aliko mbuzi wa mwitu, na magenge ni kimbilio la wibari. Utamsoma tena mnyama huyu katika kile kitabu cha Mithali sura ya 30 mstari ule 24 hadi 26. Biblia inasema, kuna viumbe vinne duniani vilivyo vidogo lakini vina akili nyingi sana. Chungu ni watu wasio na nguvu, lakini hujiwekea chakula wakati wa hari. Wibari ni watu dhaifu, lakini hujifanyia nyumba katika miamba. Lakini ni kwa nini wametajwa kama moja ya viumbe vinne wenye akili nyingi duniani? Ni kwa sababu ya tabia yao. Wanyama hawa ni waoga, hawali nyama wala hawapo machachari sana ukilinganisha na wanyama wengine. Hawawezi kukimbia sana. Kwa ufupi ni viumbe dhaifu ambavyo ni rahisi kukamatwa na maadui zao. Lakini katika udhaifu wao wanajua ni wapi pa kujihifadhi nafsi zao, na hapo si pengine zaidi ya kwenye miamba. Vibari wanatengeneza nyumba zao kwenye mapango ya miamba mirefu na migumu, kiasi kwamba adui zao ni ngumu kuwaona au kuwakamata, tofauti na wanyama wengine kama vile ngiri au sungura na kadhalika, ambao wao wanachimba mashimo ambayo hata adui zao wanaweza kuwafuatilia na kuyafukua na kuwakamata. Au mvua ikija ikajaza mashimo yao watakufa, au pepo mkubwa ukivuma unaweza kufukia mashimo yao na udongo ukawaporomokea ndani na kuwaua. Hivyo hiyo inawafanya maisha yao siku zote kuwa hatarini, japokuwa wanaonekana ni machachari na wana uwezo mkubwa kukimbia na kujificha. Lakini wibari kweli sio kama wanyama wengine, ni dhaifu sana, lakini wanafahamu ni wapi wanaweza kuwa salama. Je, na sisi wanadamu tutashindwa akili na wibari? Usalama wetu upo wapi? Je, tumeyajenga maisha yetu wapi? Je, ni kwenye mashimo au kwenye vichuguu au kwenye miti au kwenye mwamba? Tujue kuwa mwamba ni mmoja tu, naye ni Yesu Kristo peke yake. Mtu yeyote ukiwa nje ya Kristo, fahamu kuwa maisha yako yapo hatarini siku zote. Haijalishi utakuwa ni tajiri kiasi gani, haijalishi utajiona ni mjanja kiasi gani, haijalishi utakuwa ni hodari kiasi gani, haijalishi utakuwa ni machachari kiasi gani, fahamu kuwa shetani anaweza kukumaliza wakati wote na safari yako ikawa fupi hapa duniani. Sikiliza maneno ya Bwana Yesu ambayo tunasoma katika kile kitabu cha Mathayo sura ile 7 mstari ule 24 mpaka ule mstari wa 27. Biblia inasema hivi, ni maneno ya Bwana Yesu mwenyewe. Alisema, basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikapiga nyumba ile isianguke, kwa maana msingi wake umewekwa juu ya mwamba. Na kila asikiaye haya maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile ikaanguka, nalo anguko lake likawa kubwa. Kweli itakuwa ni ajabu sana tukishindwa akili na mnyama pimbi. Tuyajenge maisha yetu katika mwamba ulio imara, mwamba hodari ambaye ni Yesu Kristo Bwana wetu, ili na sisi tuonekane tuna akili rohoni. Kumbuka maisha haya huwezi kumshinda shetani nje ya Kristo. Hivyo ndugu yangu, kama upo nje ya Kristo na unasikiliza maneno haya leo hii, fungua moyo wako, mkaribishe ili yeye mwenyewe akapate ndo kuwa salama yako, akapate ndo kuwa msingi wa maisha yako. Ikiwa uko tayari leo hii kutubu dhambi zako kwa kumaanisha kuziacha, basi fuatana nami katika sala hii ya toba na kwenda kukuongoza. Sema maneno haya baada yangu. Sema: Mungu wangu, hakika mimi ni mwenye dhambi. Ninakuja mbele zako nikitubu dhambi zangu zote na makosa yangu yote niliyokukosea hadi sasa.
Naomba Bwana Yesu nisamee, naomba Bwana Yesu nipokee. Ninajikabidhisha mikononi mwako, maisha yangu naleta mikononi mwako. Wewe ulisema katika neno lako, yeyote atakaye kuja kwangu sitamtupa nje kamwe. Nami ninakuja kwako Bwana Yesu, nipokee katika siku ya leo. Unifanye kuwa kiumbe kipya, unifanye kuwa mwana wako. Asante Bwana Yesu kwa kunisamehe. Asante Bwana Yesu kwa kunipokea. Asante Bwana Yesu kwa kunifanya kuwa mwana wako. Asante Bwana Yesu kwa kunifanya kuwa mtakatifu kuanzia sasa. Ninaomba haya katika jina lako takatifu. Amen. Basi wewe ulifuatisha sala hii, nataka nikwambie umeshapiga hatua moja katika kuelekea uzima wako. Hatua iliyobakia kwako ni kubatizwa, kama haukubatizwa katika ubatizo sahihi ambao ni kuzamishwa katika maji mengi na katika jina la Yesu Kristo. Ikiwa utatamani kubatizwa, ikiwa utatamani kujifunza zaidi neno la Mungu, basi unaweza kuwasiliana na sisi kwa namba hizi za simu. Namba yetu ya Voda ni 0755 25 19 99 na namba yetu ya Airtel ni 0693 036618. Na kutupigia kwa namba hizi wakati wote na muda wote utatupata, nasi tutakupa mwongozo wa jinsi gani ya kutembea katika imani na vile vile kubatizwa ikiwa haujabatizwa. Kuanzia sasa umekufanyika kuwa mtoto wa Mungu. Nachotaka nikwambie, tafuta kanisa la kiroho lililo hai, nenda kaabudu hapo, ukusanyike na watakatifu wengine, na vile vile kama utatamani kuungana pamoja na sisi katika kumwabudu Mungu, basi wasiliana nasi kwa namba hizo hizo tulizozitaja, nasi tutakuwa pamoja na wewe kukusaidia bega kwa bega. Mungu akubariki sana. Asante.